Ambacho nimekiobserve leo na nimetoa wito wananchi wa mkoa wa Arusha na Watanzania watembelee banda la TANESCO wajifunze mambo mazuri ambayo yako pale, hasa katika nishati safi ya kupikia ambayo ni ajenda Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio.
Urahisi mwingine ambao umeuona kwa TANESCO zaidi ni nini?
Jambo la kwanza ni namna ya huduma zao hasa za nishati safi zinazookoa kwanza uhai wetu wenyewe. Unajua zamani tulikuwa lazima tuwashe moto, tuweke kuni, tuweke mkaa. Moja, tunaharibu mazingira, lakini tunaharibu afya zetu. Lakini la pili, cha wepesi nilichojiona, unapika kwa muda mchache, lakini unit moja unatumia kupika kwa zaidi ya lisali moja. Kwa hii ni rekodi kubwa ambayo ipo, kwa sababu unit moja ya umeme ni gharama ndogo sana. Kwa hiyo unaweza ukapika kande, ukapika ugali, ukapika wali na mambo yako yakawa mazuri zaidi. Ndio.
Sawa, una swali jingine?
Mimi na swali moja. Mheshimiwa, nimekuwa nikikuobserve, umekuwa uko karibu sana na wananchi na hii sio kitu cha kawaida kwa viongozi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe umewezaje kutengeneza ukaribu? Watu hawakuogopi, yaani uko nao friendly?
Jambo kubwa, imani yangu mimi ni mtumishi wa wote. Na ninaamini uongozi ni kutumikia watu. Uongozi sio kujikweza, sio kujipa kipaumbele. Sisi tunapata heshima hizi ili tuhudumie watu. Sasa Mheshimiwa Rais anavyotuamini, wajibu wetu ni kuwahudumia Watanzania ambao wapo katika maeneo yetu. Kwa hiyo ukishaweka distance na wananchi hawatakufikia, utakosa taarifa, hutajua mambo yanapokwenda. Lakini kwa mila zetu si busara sana kiongozi kujikweza, hasa kwa mabosi zako. Sisi wananchi ndo waajiri wetu, ni watu wetu, lakini si ni ndugu na marafiki zetu. Kwa hiyo tunatamani kuwa karibu nao na wao hatupendi watuogope, kwa sababu mwisho wa siku tunawajibika kwao, tunawahudumia. Lakini mimi napenda tu kujichanganya, ni moja ya maisha yangu.
Okay. Hii ni day 2 Samia Connect na kuna watu wanakutazama kupitia Clouds TV, Clouds FM kwenye mitandao.
Ndio. Ndio.
Ni nini ambacho unatamani kuambia?
Kubwa nalowaambia wananchi wa Arusha na mikoa jirani wasikose siku ya kesho. Kuanzia saa 12 tutaanza na jogging, ambao jogging ya kesho itakuwa na watu zaidi ya 5,000. Tutakimbia, tutaimba, tutafurahi, tutabadilishana mawazo, hata namba za simu tutashare. Unajua hapa inasema Tanzania Samia Connect, lengo ni kuconnect wananchi na serikali, wananchi na huduma. Ndio maana hapa unaona kuna connection kubwa ipo. Tuna watu wa NIDA wamekuwa connected na watu wao, TANESCO wapo connected na watu wao, RITA na mabanda mengine. Kwa hiyo kubwa, wananchi waje washiriki, waje wajifunze experience mpya, lakini tutakwenda kuelezea ni nini Mheshimiwa Rais amefanya kwa miaka 4 ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Tuna miradi mipya mingi, tuna miradi mikubwa iliyokamilika, lakini tuna fedha ambazo tumepokea ambazo zinaenda kutekeleza miradi ya wananchi. Kwa lazima wananchi wa Arusha wajue serikali yao chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya nini. Kwa hiyo jambo kubwa, waje watengeneze historia ya pamoja. Na nyinyi Clouds tuwashukuru na vyombo vingine vya habari kwa ushirikiano wenu mkubwa, mmetupa backup, mmetupa support, tunathamini na tunawaombea kila lenye heri. Ni imani yangu kesho mtakuwepo asubuhi.
Tuko hapa.
Basi Mungu awabariki sana.
Tutegemee kolabo ya wewe na msanii gani kesho?
Kesho nitavunja vitu vingi sana pale. Unajua mimi naimba kila nyimbo.
Ndio.
Taarabu naimba, singeli naimba, bongo flava naimba, hip hop naimba, dini naimba, kaswida pia naimba. Lakini kolabo nyingine nitafanya na mkurugenzi wa DG.
Oh. Hiyo itakuwa taarabu au itakuwa nini?
Tutapanga, mimi nafikiri itakuwa hip hop na bongo flava, tutamix kidogo.
Mheshimiwa, tupe taarabu tafadhali.
Taarabu moja kwa kesho.
Kesho hiyo.
Basi kwa kesho nitakupa taarabu, usipate shida.
Asante sana.
Mungu akubarikini.
Okay.
Asante.